Na mtu ukiwa huna shida utadharau kila kitu. Ukiwa na mshahara mkubwa, ukiwa na wafadhili, huwezi kuelewa maana ya vikoba. Ndio maana unaweza kumtoa mke wake katika vikoba. Unajua tunatofautiana, hata mimi na ndugu zangu. Mwingine mwenye uwezo asiye na uwezo anakuambia mimi ukinisaidia 100,000 tu. Mwingine ukiona ana uwezo akanambia mimi ukinisaidia 1,000,000 tu. Mwingine anasema mimi ukinisaidia 500,000 tu. Kwa hiyo huyu anayepiga vita vikoba na kutudhalilisha, huyo hana njaa, huyo hajui shida za wanawake wa Tanzania. Kuna watu wamefanikiwa kwa kuanza na kitu kidogo. Huwezi kuanza na kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kama mkuu wa mkoa, nimeshazindua mavikoba mbalimbali na akina Likokola, ninaendelea kuhamasisha vikoba. Msikatishwe tamaa. Kuna watu hawana shida. Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya serikali, kwamba tunaamini wanawake wanaendelea kuwezeshwa kupitia katika mikopo ya halmashauri, wajasiriamali wadogo wadogo wanaanza. Na laiti kama huyo mwanasiasa angekuja siku ambao kulikuwa na maonyesho hapa ya biashara ya vikundi mbalimbali, tukamwonyesha watu wameanza na nini kwa vikoba. Watu leo vikoba wanabadilisha, wanataka kuanzisha mabenki. Huyu anaishi nchi gani? Kwa hiyo tutamleta Dar es Salaam aje aone asili ya vikoba na mafanikio waliowapata wananchi na wanawake wa Tanzania.